Jaji Mkuu Martha Koome ameelezea wasiwasi wa idara ya mahakama kutoa huduma zake kikamilifu kufuatia kupunguzwa kwa bajeti yake katika mwaka wa kifedha 2024/25. Akizungumza katika mkutano na mabalozi na wawakilishi wa mataifa ya kigeni, Jaji Mkuu amesema kupunguzwa kwa bajeti kumepunguza kasi ya mahakama katika utoaji wa huduma zake kwa wananchi. Ben Kirui amerudi tena na maelezo zaidi.
Katika mkutano wa kila mwaka kati ya jaji mkuu na wawakilishi wa mataifa ya kigeni wakiwemo mabalozi, Jaji Mkuu Martha Koome hakusita kuweka bayana changamoto zinazokumba idara ya mahakama. Koome akitaja kukatwa kwa bajeti iliyotengwa idara ya mahakama katika mwaka wa kifedha mwaka 2024 mwaka 2025 kuwa swala linalolemaza utoaji wa huduma kwa wananchi.
Now when you hear the ICT budget is cut to zero, our servers are getting old and tired because of too many cases being filed. And we cannot be able to renew those servers. That, dear friends, keeps me awake at night.
Idara ya mahakama ilitengewa bilioni 21.6 kwenye bajeti ya mwaka huu wa kifedha, kinyume na shilingi bilioni 44.6 iliyokuwa imependekezwa.
It is therefore evident that the current budget shortfalls have placed significant constraints on the judiciary's ability to achieve its strategic goals.
Idara ya mahakama ikirai washirika wake wa maendeleo kusaidia katika haba na haba za kujaza upungufu wa fedha ulioko.
Taarifa ya Ben Kirui hiyo iliyotiwa sauti na Ode Francis.